Taarifa inaweza kubadilisha ufahamu wa mtu. Taarifa inaweza kuchokonoa mtu akafikiri kitu fulani ambacho hajawahi kufikiri. Babangu kuna maneno aliwahi kusema kwamba ukitaka mwanadamu afikiri mpe taarifa. Sasa na mara zote tatizo ambalo tunalo watu wengi Afrika hata duniani kote, watu tunafikiri kwamba tofauti kubwa ya uchumi wa mtu mmoja na mtu mwingine ni kiasi cha pesa. Lakini ukweli ni kwamba tofauti inayoletwa kati ya uchumi wa mtu mmoja, yani inayosababisha kati ya uchumi wa mtu mmoja na mwingine kutofautiana ni taarifa walizonazo. Nini wanajua. Sasa ndio maana hata kwenye Luka sura ya 4 mstari wa 18, Bwana Yesu wakati mara ya kwanza kabisa ametokeza akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Aliongelea habari za watu wengine wote kwamba wanahitaji upako kuwafungua na vitu vyote. Lakini maskini alisema wanahitaji habari.